Subscribe Mwananchi Digital. Kituo cha polisi cha wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro kipo mbioni kuvunjwa na kupisha ujenzi wa reli ya mwendokasi baada ya kituo hicho kuwa katika orodha ya majengo ya serikali yaliyopangwa kuvunjwa mkoani hapo. Akizungumza na Mwananchi Digital wilayani hapo, katibu tawala halmashauri ya wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro Yohana Kasikila amesema kuwa jengo la makao makuu ya kituo cha polisi na magereza wilaya ya Kilosa yapo katika mpango wa kuvunjwa kama sehemu ya kupisha ujenzi wa reli ya mwendokasi.
Changamoto iliyotukuta ni kwamba sehemu ile ambayo reli ya mwendokasi inapita kuna majengo ya serikali ambayo yalikuwa yakitumika, ambayo sasa inaonekana kwamba inatakiwa yapishe ili reli ya mwendokasi iweze kujengwa. Sasa katika majengo hayo, majengo ya serikali ambayo yameathirika, mojawapo ni kituo cha polisi cha wilaya na magereza ya wilaya. Kituo cha polisi kinapovunjwa, kuna vitu vya msingi pale. Kwanza, store ya kutunzia silaha, lakini vile vile vyumba vya mahabusu ambavyo hivyo vikikosekana katika kituo, basi amani na utulivu na kazi za polisi haziwezi kufanyika.
Mkuu wa polisi wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro Mayenga Mpalala akiongea kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro wakati wa kupokea msaada wa mabati 80 amesema kuwa msaada huo utasaidia kumaliza ujenzi wa vyumba katika kituo kipya cha wilaya kinachoendelea kujengwa eneo la Kondoa.
Sababu za msingi sana kituo chetu kutoka kule kulikokuwa kwa zamani ni kwamba eneo lile linapitiwa na ujenzi wa reli ya kisasa ya mwendokasi ya SGR ambayo ni mradi wa kitaifa, hivyo lazima tuupishe ili uweze kukamilisha ujenzi wake, kwa sababu tuko kwenye njia ya barabara ya kisasa ya hiyo reli ya mwendokasi. Ndio maana tumeamua kufanya hivi, na hata sasa tunaona kama vile bado tuko nyuma. Kwa mimi nashukuru sana kwa msaada uliopata, utatuwezesha kukamilisha kabisa safari yetu ya kuondoka kwenye kile kituo cha zamani.
Msaada huo umetokana na benki ya NMB kutoa jumla ya mabati 160 yenye thamani ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya kumaliza ujenzi wa kituo cha polisi wilaya ya Kilosa na shule ya msingi Msowelo.
Tutakuwa wachoyo wa shukrani kama hatutakumbuka msaada wa madawati 70 tuliopokea Juni 2019 kutoka kwa benki ya NMB tawi la Kilosa, ambayo yamepelekea kupungua idadi ya wanafunzi waliokuwa wakikaa chini. Uongozi wa serikali ya kijiji, kamati ya shule, walimu, wanafunzi na jamii kwa ujumla wanatoa shukrani za dhati kwa uongozi wa NMB kwa msaada wa bati 80 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa. Msaada huu umekuja wakati mwafaka, hasa kwa kuzingatia upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa uliopo.
Subscribe Mwananchi Digital.